Niliyeko mbele yenu ni Mwalimu Wilbrod Prosper, ni mwenyekiti wa kamati ya Atlas Half Marathon, lakini pia ni mdhibiti ubora wa shule za Atlas na kansela wa shule za Atlas Schools. Kushoto kwangu yuko mwenyekiti wa kamati ya Atlas Day pamoja na mkurugenzi wa shule za Atlas, na mkono wangu wa kulia wapo viongozi wetu kutoka Chama cha Riadha Taifa RT, na wengine ambao kwa meza kuu ni wadhamini wetu wa siku hii yetu ya Atlas Day. Leo tumewaita, ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu ambazo hizi zitawafikia wananchi wote kwa ujumla kuhusu siku ya Atlas Day. Uongozi wa shule za Atlas Primary na Bungo na Atlas Secondary Madale pamoja na kamati ya maandalizi ya Atlas Day ambayo inajumuisha pamoja na Atlas Schools Half Marathon 2024. Kwanza tunapenda kuwashukuru na kuendelea kuwakaribisha wadau wote ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki nasi katika maandalizi ya Atlas Day na Atlas Schools Half Marathon 2024. Katika kufanikisha jambo hili, tunapenda kuwatangazia wadau pamoja na umma wa Tanzania kwa ujumla kwamba sasa Atlas Day ambayo inajumuisha na Atlas Half Marathon pamoja na graduation na maonyesho mbalimbali ya michezo ya watoto na burudani itafanyika katika viwanja vya Atlas Schools Madale, ambapo tutaanza kuanzia saa 12 alfajiri, lakini wengine watawahi kidogo kuanzia kwenye saa 11 kutegemeana na mtu anatoka wapi, ili waweze kushiriki Atlas Schools Half Marathon na baadaye kufuatiwa na mahafali yatakayoanza kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea, ukiwemo na matukio mbalimbali. Katika siku hiyo ya Atlas Day, kama nilivyosema, tutaanza na Atlas Schools Half Marathon ambayo itakuwa na mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na mbio hizi zitaanzia hapa hapa kwenye viwanja vya shule za Atlas Madale na itahitimishwa kwenye viwanja hivyo hivyo pia, kwa maana ya starting and finishing point ni pale pale kwenye viwanja. Lengo kuu la kuwa na mbio hizi kwa mwaka huu ni kuungana na serikali kuboresha usalama wa watoto na pia kutokomeza ukatili dhidi ya watoto, kama kauli mbiu yetu kwa mwaka huu inavyosema, Run for Wellness, Good Health for Our Future Generation. Kwa tafsiri ambayo sio rasmi tunasema kimbia kwa afya, afya bora kwa kizazi chetu cha baadaye. Na hii ni pamoja na kuhamasisha watoto pamoja na jamii kwa ujumla kufanya mazoezi ya mwili, kujifunza kuwa na ushirikiano na jamii, kwa sababu kwenye mbio mnakuwa pamoja na watu wa aina tofauti. Pia kusisitiza afya bora kwa vizazi vijavyo. Kwa wale wote ambao watapenda kushiriki mbio hizi kwa maana za kilomita 5, kilomita 10 na 21, basi wanakaribishwa kwa kuchangia ada kidogo ambayo ni 35,000 kwa mtu mmoja, na kwa kikundi cha watu wasiopungua 20 basi watapata punguzo ya asilimia 10 kwa maana ya kulipa 31,500 tu. Na baada ya kujisajili, mshiriki atapata fulana ya kukimbilia kama ambavyo mnaona baadhi wamevaa, zingine hizi ziko hapa mbele tutawaonyesha. Lakini pia atapata nambari ya kukimbilia au bip number, na pia njiani atapata huduma zote muhimu za kukimbia kama vile maji, huduma ya kwanza, wristband zitakuwepo, na atakapomaliza mbio atapatiwa medali ambazo ziko hapa naziona, sorry, kama hii. Hii ni ya kilomita 10. Tunayo nyingine hapa ya kilomita 5 ambayo ni kwa ajili ya watoto. Alafu ipo ya kilomita 21, hii hapa kilomita 21 iko hapa, na t-shirt ziko hapo mbele yetu. Na katika mbio hizi watakaporudi wataweza kupata supu pamoja na nyama choma kama kawaida. Mliokuwepo mwaka jana mnakumbuka. Na kwa namna ya pekee tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Chama cha Riadha Taifa RT, na pia kuwepo vituo vya huduma ya kutosha ambao hawa wametusaidia kuhakikisha njia zetu ziko sawa.
Siku ya tarehe 14 Oktoba ni siku ambayo taifa kwa ujumla tuna kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo nasi kama wadau na pia ambao tunafuata falsafa ya Mwalimu Nyerere, basi tunaungana kwa pamoja na wadau wengine na serikali kwa ujumla kuweza kukumbuka kazi nzuri au mchango mkubwa ambao aliweza kutoa baba wa taifa katika ujenzi wa taifa hili. Kwa hiyo ni siku kubwa, na vile vile ni siku ambayo kama mnavyo Atlas Mark Group ni taasisi kubwa na tuna wadau mbalimbali katika taifa hili, lakini pia nje ya mipaka ya taifa hili, na tunatoa nafasi sasa wadau mbalimbali kuja kuonyesha shughuli mbalimbali au huduma mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya kama ambavyo umejieleza hapa. Tunaona wadau wetu wakubwa CRDB Bank kwenye tukio kubwa lenye mkusanyiko zaidi ya watu 7,000, kwao ni fursa kuweza kupanua wigo wa masoko, lakini pia tumeona na wadau wengine Bonito Bottlers wako hapa, nao wana nafasi ya kueleza mambo yao. Wadau wote kama ambao wamejieleza watakuwa na nafasi ya kuweza kuendelea kupanua wigo wa masoko ya huduma wanazozitoa, lakini vile vile hata kuna wazazi ambao wamekuwa wakishiriki pamoja nasi kwenye tukio hilo la mkusanyiko mkubwa, nao watakuwa na nafasi ya kuweza kutoa huduma mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, siku hiyo kama ambavyo nimeeleza kwa ujumla ndiyo inaitwa Atlas Day, na vile vile tunaona ni muhimu sana kwa sababu kama ambavyo waliotangulia kuzungumza kwa Atlas hii ni graduation ya 19 tangu shule zetu kupata usajili mwaka 2005 mpaka sasa tunaona kwamba ni mahafali ya 19, ni jambo kubwa sana. Na kwa upande wa marathon tunaona kwamba kwenye mbio hizi za nyika ni msimu wa 6. Kwa hiyo tunaenda kusonga mbele. Kwa hiyo siku kama ya leo pia tunaona ni muhimu sana kukusanyika kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametufanyia wote kwa ujumla, kwa maana ya wazazi, walezi, wanafunzi, wafanyakazi wote wa Atlas Mark Group, lakini pia na wadau wote ambao wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba jukumu hili zito ambalo tunalifanya kuweza kuenda kusonga mbele. Kwa hiyo tunafanya tumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hiyo kubwa, lakini vile vile tunafanya tathmini huko nyuma tulikotoka mpaka sasa tulipo, lakini pia tunajaribisha tena kutiwa nguvu na kuenda kuangalia mbele zaidi kuona tunapoenda kusonga mbele katika utoaji wa huduma ya ufundishaji na ufundishaji kwa watoto wetu.